Mtoto mchanga Antidius Avitus miezi 4 amekutwa amefariki dunia na baadhi ya viungo vyake vikiwa vimenyofolewa huku bibi yake wa kambo akihusishwa na tukio hilo. Mauaji hayo yametokea Nkindo, kijiji cha Itahwa, kata ya Karabagaine, manispaa ya Bukoba. Akizungumza na Mwananchi jana Jumapili ya Novemba 10 mwaka 2024, mama wa mtoto huyo Dorice Avitus amesema tukio hilo lilitokea Jumamosi ya Novemba 9 mwaka 2024. Amesema juzi asubuhi alikuwa na mwanaye akiwa mzima na alimwandalia uji kabla ya kwenda naye kanisani kufanya usafi. Amesema alirejea nyumbani mchana akiwa amembeba mgongoni akiwa amelala na akapitiliza kwenda kumlaza chumbani. Akisimulia huku akibubujikwa na machozi, Dorice amesema alienda dukani na aliporudi akaendelea kupika chakula cha mchana huku mtoto akiwa kalala. Ninamnukuu, "Nilipomaliza kupika tukala na ilipofika saa 9 nikasikia mtoto analia, nikaenda kumchungulia dirishani, nikaona bado amesinzia, nikaendelea na shughuli zangu," anasimulia Dorice. Amesema alipomaliza shughuli zake alienda kumwangalia tena, ndipo akakuta chandarua na mashuka yakiwa na madoa ya damu. Alipofunua mtoto alikuwa anatokwa na povu puani na mdomoni na mikono na mkono ukiwa umechunwa ngozi na baadhi ya viungo vikiwa vimenyofolewa. Baba mzazi wa mtoto huyo Avitus Ponsiani amesema alipofika nyumbani alikuta mwili wa mwanawe umelazwa kifudifudi ukitokwa na povu huku baadhi ya viungo vyake kwenye mkono mmoja vikiwa vimenyofolewa. Amesema alitoa taarifa kwa uongozi wa kitongoji na majirani zake ndani ya nyumba hiyo ambapo amesema wanaishi na mama yake wa kambo baada ya baba yao mzazi kufariki dunia. Amesema yeye, ndugu zake na mama huyo hawana maelewano mazuri kutokana na kugombea mirathi ya baba yao. Mama yetu wa kambo alikuwa na ugomvi na sisi, na wakati tukio linatokea alikuwepo ndani chumbani amelala na wala hakushtuka. Wakati tukio hili limetokea, anadai baba huyo wa mtoto. Ofisa mtendaji wa kijiji cha Itahwa Kilego Magoli amesema amepokea taarifa za mauaji ya mtoto huyo saa 11 jioni baada ya kupigiwa simu na wananchi. Nikatoa taarifa kwa viongozi wa kata ya jeshi na polisi ambao walifika eneo la tukio na kukuta mtoto ameuawa katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa amelazwa chumbani, mkono wake ukiwa umechanwa na alikuwa amepakwa kitu kama dawa usoni, amesema. Jirani wa familia hiyo aliomba hifadhi ya jina lake amedai wanandoa hao wanamtuhumu mama huyo kwa mambo mengi. Hata hivyo, wanamhusisha, wanasema huenda mama yao anahusika na kushirikiana na jirani yake mmoja ambaye naye nyumba yake imechomwa moto na kubomolewa usiku wa kuamkia Jumamosi. Mkuu wa wilaya ya Bukoba Erasto Sima amesema tayari amefika nyumbani kwa familia hiyo na kuzungumza nao na kuwa polisi wanaendelea na uchunguzi na baadhi ya watu tayari wanashikiliwa kuhusiana na tukio hilo akiwemo mama huyo wa.